Jumla ya halmashauri 39 zimekabiliwa na tatizo la nini? La viwavi jeshi. Sawa? Mojawapo ya halmashauri hiyo ni halmashauri hii ya Chamwino. Sawa? Serikali inachokifanya, sisi kama serikali tunawaletea dawa katika halmashauri bure. Ninarudia, dawa zinakuja bure. Ni jukumu la maafisa kilimo na wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha kwamba dawa hizi zinaenda kumsaidia mkulima, zisiuzwe. Dawa za kupambana na viwavi jeshi wanapewa wakulima nini? Bure. Mmesikia ndugu zangu eh? Serikali ya Mama Samia inatoa dawa hizi nini? Bure. Kwenye halmashauri yenu hii ya Chamwino tumewaletea hizi lita mia ngapi? 200. Sawa? Si ndio afisa kilimo? Lita mia ngapi? 200. Hizi zitaletwa kwenye serikali za vijiji kupitia maafisa kilimo. Na niwaombe watendaji, mtendaji yuko wapi hapa? Yes, nikuombe mtendaji asiuziwe mwananchi kitu. Sawa? Mwananchi apewe bure. Mnachokifanya kwa maelezo ya wataalamu walivyosema kwamba unachukua mils ngapi? 6, unachanganya kwenye lita 20 ya maji. Kwa hiyo hata kama hauna bomba, hauna nini? Bomba, chukua ndoo ya lita 20, chukua mills 6, changanya, halafu wewe sasa ili uweze kuutibu tafuta chupa ya maji ya lita 1 kama hii, toboa tundu, sawa? Tia dawa yako unapulizia kwenye, unaweka kwenye nini? Kwenye mmea. Tutaangalia kuanzia mwaka kesho, mwaka wa budget, serikali tunaponunua hizi dawa tutakuwa tunanunua na mabomba ambayo tutakuwa tunayakabidhi kwenye serikali ya kijiji. Yatakaa kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji, ambapo dawa zitakapokuwa zinafika zitafanya kazi ya kuweza kuwahudumia wakulima wa eneo husika. Sijui tumeelewana ndugu zangu eh? Mama Samia hataki kuona wakulima wanapata shida. Leo tungekwambia uende ukanunue hii chupa moja inauzwa bei gani?
Kwenye 20,000 au 27.
Hii inauzwa shilingi 27,000. Inauzwa shilingi 20,000 mpaka 30,000. Sawa? Lakini serikali imeamua kutoa jumla ya lita 100,000 mpaka sasa. Jumla ya lita 100,000 kwa ajili ya kupambana na viwavi jeshi. Sasa nataka nitangaze hapa, mkulima yoyote akiona shamba lake limevamiwa na kiwavi jeshi na viwavi jeshi apige namba ifuatayo: 0717 0717 033 803 033 803. Namba ni Tigo 0717 033 803. Ukipiga ama mwandikie message ama mpigie simu. Sijui tumeelewana? Kama hatopokea huyu mtumishi wa Wizara ya Kilimo, namba yangu ni 0762. Namba yangu ni 0762 138 204. Ukimpigia huyu mtumishi wa Wizara ya Kilimo ambaye jukumu lake ni kupokea meseji na taarifa zinazohusu viwavi jeshi, asipopokea, asipokujibu message, niandikie mimi message haraka sana. Sawa? Mimi ndio nitakayeshughulika naye. Sawa eh? Si, mimi na wenzangu wizarani tunalipwa mshahara na serikali kwa sababu ni kodi yenu. Sawa? Ili tuweze kuwahudumia nyinyi. Sijui tumeelewana? Mimi sina mapembe, sina miguu minne, ni bahati tu na huu ni utumishi. Sawa ndugu zangu? Kwa nataka niwahakikishie tutaendelea kuwatumikia. Kwa hiyo dawa hizi zinatolewa bure na serikali ya awamu ya 6. Hakuna mkulima atakayeuziwa dawa ya kutibu viwavi jeshi. Sawa? Na ninaziomba halmashauri zote zinapokabiliwa na jambo hili, maafisa kilimo msisite kutoa taarifa kwenye namba niliyofanya nini? Niliyowapa. Sijui tumeelewana ndugu zangu eh? Kutakuwa na migogoro duniani huko. Mkivuna mahindi msiuze haraka. Msifanye nini? Subirini kidogo, bei ifanyeje?
Na sisi hatutofunga mipaka, hatutofunga nini? Mzee, kwani hili shamba wakati unalima mimi nilikuja kukusaidia? Si umelima mwenyewe? Kwa hiyo hata akija mnunuzi anatoka sayari ya Mars, sisi tutakuruhusu uuze, lakini tunakushauri ukivuna mwezi ule, mwezi wa ngapi ule tunavuna? Wa sita na wa saba, bei inakuwa kidogo, lakini ukivumilia vumilia kidogo miezi miwili mitatu unaweza ukapata bei nzuri kidogo. Sijui tumeelewana? Na mwaka huu Mama Samia alitoa bilioni 100 kwa pale mahindi yalivyoporomoka bei, serikali ikaanza kuyanunua kwa shilingi mia ngapi? 500. Na tutaangalia hali ya bei ya mazao, hatutoruhusu mkulima mdogo apate hasara. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunagawa hizi dawa bure za viwavi jeshi. Endeleeni kutunza mashamba yenu, fateni ushauri wa wataalam. Tutaendelea kujenga uwezo kidogo kidogo ili kuweza kuendelea kuwahudumia. Tunaijua changamoto ya mbolea na sasa tunajua bei itaendelea kupanda. Msimu ujao wa kilimo tutatafuta njia ambayo itafanya changamoto hii ya mbolea kuwa na bei nafuu. Sawa ndugu zangu, nawashukuruni.